Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, jina lako Baba na litukuzwe, wewe unayetuwazia yaliyo mema na ya amani na ya kutupa sisi tumaini siku zetu zote za usoni. Litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu. Yote unayotutendea na kwa yote yaliyo katika makusudi yako kututendea, pokea sifa, shukrani na utukufu. Hii ni jioni nyingine uliyoifanya kuwa njema kabisa kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe. Tumia tena kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kupitisha yale yaliyo ya kiungu kupitia nguvu katika neno na Praise Power. Acha kutamkwa kwa neno lako kuambatane na wokovu na uponyaji na ukombozi na kufunguliwa kwa maisha ya wote walio chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Lipeleke neno lako ambalo kwalo kwa hilo watuponya na kututoa kutoka katika kila namna ya maangamivu. Acha sauti yako ikasikike tena, na kila akusikiae akawe na ushuhuda wa yote uliyoyakusudia katika maisha yake. Ni asante, maana hivi ndivyo itendekavyo katika wingi wa uaminifu wako na kwa kazi ya msalaba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutupa fursa hii kila siku ya Ijumaa katika majira kama haya jioni hivi kushirikishana siri za ufalme wa Mungu. Nimenena tena yale yanayoweza kumfanya mtu kuinuka mahala popote. Ni siri za kuinuka kwa mtu huyo. Nami niko hapa kukushirikisha yale yatakayo kusaidia wewe kuinuka, bila kujali kwamba ni kwa kiwango gani umekwama, ni kwa kiwango gani umechanganywa, ni kwa kiwango gani umeelemewa. Yuko Mungu wa Israeli, mimi ni wake, nami nasimama mbele zake daima. Na asikie kilio chako, akakumbuke machozi yako, akaifanye njia yako kuwa njia ya salama. Hivi ninavyonena, tunaendelea tayari na juma la hati ya hatima yangu katika vyombo vya udongo. Ikiwa uko katika maeneo ya mji wa Dar es Salaam, hii si programu ya mtu kukubali ikupite tu kwa sababu zozote zozote. Leo hii ni siku yetu ya tatu ya kusanyiko. Ndiyo tumeanza kujiweka wakfu kwa kufunga tangu tarehe 22, lakini kusanyiko limekuwako tangu tarehe 24, yaani juzi, na tutaendelea nalo mpaka siku ya Jumapili. Ni matumaini yangu ya kwamba kesho na kesho kutwa nitakutana nawe uso kwa uso kutokea mahala pa nyua za mji wa Bwana, na Mungu huyu ambaye ni mwaminifu nami namtumikia akathibitishe uaminifu wake katika maisha yako. Naam, juma lililopita nimenena nawe maisha yako na kibali, na hii ni connection ya wale wachache ambao wanaweza kupata ujumbe kama watatafuta ujumbe wa fimbo ya kibali ambao nimewahi kunena huko nyuma, na Mungu amenipa neema sasa kwenda katika stages zinazofuata za hiki ninachokinena nawe sasa, kinachohusisha juma lililopita kibali na uhai wako. Na leo nilikuahidi kwamba nitakuwa nikiongea mafuta ya kibali, yaani ungeweza kuita upako wa kibali au the oil of favor. Kuna kile tunachokiita kuwa ni mafuta ya kibali. Nami nisome andiko kutoka katika kitabu cha Samuel wa kwanza sura ile ya 10. Nisome mistari minne ya kwanza. Hii ni habari inayotosha kubeba yote ambayo Mungu angeweza kunipa kunena leo.
Ndipo Samuel akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mkono wa adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamin huko Selsa. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele na kutoka hapo utafika mahala pa mwaloni wa Tabori, nao na watu watatu watakutana nawe wanaokwenda kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua mwanambuzi, anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu. Tazama mstari wa 4 unachokisema, nao watakusalimu. Neno kukusalimu pale ni neno salute. Watakusalimu kwa heshima. Jambo linaloenda kutokea, mafuta yako juu yako, utu wako umegeuzwa, na unaokutana nao wangeweza kukusalimia vyovyote vyovyote tu huko mwanzo, na sasa wanaona huyu si wa salamu ya kusema oya vipi lelelele, ni wanaona kwamba the person is to be saluted. Watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Ukisoma mstari wa 3 utatambua ya kwamba mikate ilikuwa mitatu, ili ijulikane kwamba wewe umepata kibali. Watu hawa wanampa mikate miwili wakati wao wako watatu. Wangempa mkate mmoja ikaonekana wamemtendea fadhili, ingekuwa ni kitu kilicho wazi kabisa kwamba wamekufadhili, kwamba wako watatu watatumia mikate hii miwili. Lakini wanapokupatia mikate miwili na wanayo mitatu na wao ni watatu, ni lazima kuna kitu kinachokuambia ni the extra favor, ni kibali kilicho cha ziada kinachokuja kwa mafuta ya Mungu juu yako. Zingatia kile ambacho maandiko yananena. Samuel akamtia mafuta kichwani pake. Moja ya mambo ninayomwomba Mungu kwa ajili yako jioni hii ya leo ni kwamba maisha yako yasipishane na Samueli wako, mtu ambaye anabeba mafuta ya Mungu katika maisha yako. Ana upako wa kutosha kugeuza hatima yako, kugeuza muonekano wako, kugeuza kukataliwa kwako ikawa ni kupendwa na kupendelewa kwako. Mpendwa msikilizaji, kichwa chochote ambacho hakikosi mafuta huwa hakiwezi kuwa na uhaba wa kibali. Kichwa chochote kilichotiwa mafuta, kichwa hiki huweka kibali katika mikono ya kichwa hicho. Na nena, haiwezekani uwe na mafuta kichwani na ukose kibali mikononi mwako. Moja ya nyakati katika miaka hii miwili iliyopita, Mungu alitupatia majira tuliyokuwa tunanena kuhusiana na kibali kichwani, utele miguuni, utele mikononi, kasi miguuni. Ni maisha ya mtu ambaye inaanza mafuta ya Mungu kichwani pako. Haiwezekani ubebe mafuta ya Mungu kichwani pako na uishi ukiombaomba. Unaomba upewe kibali kwa wanadamu, unabisha kwa huyu, naomba nitendee favor hii, na unaomba kwa huyu. Hapana, ukibeba mafuta ya Mungu, mafuta ya Mungu yanakuja na kibali chake juu yako. Ni Samuel huyu aliyemtia mafuta Daudi katika Samuel wa kwanza sura ya 16.
Alimtia mafuta katika sura ya 16 mistari ya mwanzo tu, na unaposoma mstari wa 18 wa sura ile ya 16 ya kitabu cha Samueli wa kwanza, Biblia inasema ndipo akajibu mtu mmoja wa watumishi wake, hawa ni watumishi wa Sauli, akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Na mstari wa 21 unamuidentify Daudi kwa Sauli. Biblia inasema basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha yake, silaha zake. Akapata kuwa, neno akapata kuwa ni neno he became, ni mtu unayefanyika kuwa kitu kingine. Mpaka sasa Daudi alikuwa anafanya kazi ya kuchunga kondoo tu. Hakuna mtu aliyewahi kujua kuna mwanadamu anaitwa Daudi. Lakini mafuta ya Mungu yalipokuja juu yake, mtu mmoja akasema, tazama, nimemwona Daudi. Je, alikuwa hayupo siku zote? Ni mafuta ya Mungu yanayokuleta katika platform ya the visibility. Kama ni mtu uliyefunikwa, hakuna anayekuona, hakuna anayekujua, hakuna anayekusalimu, hakuna anayekusemesha. Unachokihitaji ni mafuta ya Mungu juu yako, yaachilie kibali juu yako. Na Biblia inasema Daudi akaenda kwa Sauli, akafanyika kuwa mbeba silaha wake. Hii inakwambia mafuta yakija juu yako, kibali kitakuwa vazi lako, unakuwa kitu kile ambacho hukuwahi kuweza kuwa au hukuwahi kuota ndoto kuwa utakuwa hivyo. Unakuwa kiongozi, unakuwa baba, unakuwa mama, unakuwa shujaa, unakuwa mtu mwenye hekima, heshima na hadhi, unakuwa mtu anayemiliki utele. Mpendwa msikilizaji, ni wakati mafuta ya Mungu yanakuja juu yako, yanakuondoa kutoka mahala pa mtu asiyejulikana na yoyote, na mafuta haya yanakuweka mahala pa habari yako kunenwa kila mahala. Biblia inatueleza kwa habari za Yesu Kristo. Biblia inanena katika Luka sura ile ya 4 na mstari wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, nchi zote za kando kando. Moja ya mambo yaliyokuwa ikinishangaza ninapostadi maandiko ni kuona kwamba hapa Yesu alikuwa amebatizwa na Roho na Yohana Mtakatifu. Roho wa Mungu akaja juu yake kwa ishara ya hua, naye akaongozwa na Roho kwenda nyikani, akafunga siku 40, akajaribiwa na Ibilisi. Mstari huu wa 14 unatueleza ya kwamba ndipo anarudi kutoka nyikani. Alikuwa hajatenda muujiza wowote, alikuwa hajafanya ishara yoyote ya ajabu, alikuwa hajamponya yoyote, lakini habari zake zilienea huko na huko katika mataifa yote yanayozunguka. Kitu gani kilieneza habari hii? Habari hii ilienea eneaje akiwa hajafanya chochote? Hii inakwambia mafuta ya kibali yakija juu yako huwezi kufunikwa tena. Mstari wa 20 unasema akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi wake, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho, wakamkazia macho. Kuna maneno aliongea, alichukua gombo la chuo cha nabii Isaya akasoma, Roho wa Bwana yu juu yangu, mahala panapomhusu yeye mwenyewe, Amenitia mafuta ili nipate kuhubiri masikini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwaweka huru wale waliosetwa na Ibilisi. Natazama, wote walimsikiliza, macho yao yakiwa yanamtazama wazi kwa mshangao mkubwa. Nini kilikuwa kinatokea hapa? Ni kwa sababu yule ambaye alikuwa amefichika dakika chache zilizopita, mafuta ya Mungu yalimdhihirisha, yakamweka wazi. Na nena na mtu ambaye pengine umepitwa na mengi ya baraka. Malaika wa msaada wako wanakupita, wajumbe wanaobeba mema wanakutafuta hawakufikii, na unapotokea mwenyewe wanakupuuza, wanaona sio wewe. Acha mafuta ya Mungu na yatiririke kutoka kichwani pako sasa, na mafuta yake yaachilie kibali cha Mungu juu yako, nawe ukapewe kuanza kuona upya wa roho na majawabu ya shuhuda zake kuu pande zote za maisha yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ni kwa jinsi gani mafuta ya Mungu, ni jinsi gani upako unaleta kibali? Upako unaletaje kibali? Mambo saba naongea nawe jioni hii leo, nami nitaongea nawe manne yanayoweza kuwa ufunguo wa wewe kupokea hayo mafuta ya Mungu. Jambo la kwanza, upako unaleta kibali kwa kulivunja kongwa la roho ya kukataliwa, roho ya kukosa kibali, roho ya laana ya bahati mbaya au mikosi. Isaya sura ile ya 10 mstari wa 27, kongwa litavunjwa kwa upako wa mafuta, Biblia inanena. Mpendwa, kuna laana ambayo inaitwa laana ya mtu kuwa na mkosi au bahati mbaya, roho ya mtu kukataliwa. Ni kongwa analofungiwa mtu, na kila anachokifanya bidhaa zinakataliwa, wewe mwenyewe unakataliwa, na kila unachofanya, hata kama umefanya kwa uzuri kiasi gani, yote unayoishia kupata ni kulipwa mabaya kwenye wema ulioutenda. Ni mafuta ya Mungu juu yako yatalivunja kongwa la roho ya kukataliwa, nawe uletwe mahala pa mtu aliye na kibali cha Mungu. Hiki kikakufungulie wewe milango ya mema wakati wowote na nyakati zozote unapokiandama. Tunapoongea kuhusiana na laana ya bahati mbaya au kongwa la kukataliwa, moja ya misingi iliyo wazi kabisa ambayo hupelekea maisha ya watu kupambana siku kwa siku ni maisha ya watu ambao hufanyiwa kazi za uganga au kichawi. They are occultic powers. Sijasahau moja ya nyakati ambazo huyu mama analia kwa machungu mengi, analia kwa machungu akiwa haamini kilichotokea, na mume naye analia nini? Kwa kuwa kwa kweli siku hiyo hawakuwa na sababu zozote za maana. Watu wawili wanaopendana, watu wawili ambao hawajawahi kugombana kwa chochote, lakini kwa mara ya kwanza huyu mtu aliinuka akampiga huyu mama isivyokuwa vya kawaida, na ni kama akili yake ilikuwa imeenda kusiko, na kwa ghafla akili timamu inamjia, anajiuliza, nimefanya nini? Nimefanya nini? Nimefanya nini? Hivi ndivyo ambavyo maisha ya watu huweza kupigwa na uvuvio unaoweza kuwafanya watu wawili wachukiane na kufarakana kabisa, kuweza kutawanya jamii ya watu ambao wameishi kwa ushirikiano wa miaka nenda miaka rudi. Miaka michache nilikuwa nikisikia habari ya mama mkwe aliyemkataa binti, yani mke wa mwanawe.
Na huyu kijana akafanya vile awezavyo, lazima huyu binti amuoe. Na binti akang'ang'ana, hawezi kufarakanishwa na mama mkwe. Na mwisho wa siku huyu mama katika siku ya harusi alimshika binti yake akanena, huyu binti sasa mkwewe, akinena maneno kwa kumnong'oneza, utaishi maisha ambayo huyu kijana ataishi akikupiga maisha yote. Huyu kijana si mgomvi, ni mtu aliye very humble. Natazama katika moja ya siku asiyoijua, wakiwa wako honeymoon, kuna roho inamwingia huyu kijana, anamkamata huyu binti na kuanza kumpa kipigo akiwa sio yeye. Mara inapofika mahala anapata fahamu, na huyu binti akiwa analia ameshaumia, na huyu kijana anaanza kumuuliza ni nini, anaanza kulia na yeye, aliyepigwa analia na aliyempiga mwingine analia. Nini kinatokea? Kijana anauliza kwa nini nakupiga? Ni mpaka nyakati ambazo mafuta ya Mungu yalikuja yakavunja kongwa hili la faraka. Watu hawa waliishi. Ni hivi karibuni nilikuwa nikiona mojawapo ya posti ya tukio linatokea kule Zambia. Binti wako kanisani na kijana yuko, binti na kijana wako hapo madhabahuni. Ni siku kijana anatakiwa kumvisha binti pete madhabahuni, na binti amepigwa na roho ya bumbuazi la akili. Peleka mkono, akaanza kutupatupa mkono huku na kule, na mara akapagawa, haiwezekani alete mkono, akageuka, akakimbia, akapiga kelele, zunguka huku na kule, na mwisho anakimbia nje, sio yeye tena. Na zoezi lote la kuvishwa pete siku hiyo haliwezekani tena. Hii inaanza kukwambia kwamba kuna jicho la kijicho linapohusisha these satanic and occultic powers, huweza kuwasambaratisha wanafamilia waliopendana, wanandoa waliopendana, wachumba waliotazamiwa wawe na hatima moja, watu ambao mahala pao ni katika madhabahu hii, wakatawanywa wakaenda mwelekeo ambao hatima yao imemezwa na adui. Unahitaji mafuta haya yatakayotua juu yako, nawe upewe roho ya kibali katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kibali, mafuta haya yanakupatiaje kibali? Jambo la pili ni mafuta yanapokuja juu yako yanaondoa utaji unaofunika. These are the covering veils. Kuna kuwako na aina ya kile ambacho wanakiita baibui au the veil, kama pazia jeusi linalofunika hata usiweze kujulikana kuwa wewe ni nani. Wakati mtu anapokutafuta na hawezi kujua kuwa wewe ni nani, Isaya sura ile ya 25 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inaita utaji ufunikao, na unafunika fahamu za watu. Na Mungu anasema katika siku ile mimi nitauharibu, I will destroy, atauangamiza huo uso wa sitara, uso ambao katika huo anamaanisha kazi yake kubwa ni kuharibu yaliyo mema ya watu. Mstari wa 7 unasomeka, naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara, yaani hilo pazia, hiyo guo jeusi linalofunika usionekane, iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Mpendwa msikilizaji, mafuta yakija juu yako yanaondoa huo utaji unayoyafunika maisha yako.
Kuna maisha ya watu huwa yamefunikwa. Biashara yako imefunikwa. Sijasahau moja ya siku nilikuwa nimetembelea mahala ili niende nikaombe kwa kuweka wakfu biashara ya duka mojawapo la binti zetu hapo kanisani. Na mara nilipofika mahala alipokuwa amenielekeza, tumepaki gari upande wa pili wa barabara, naongea naye kwa simu, vuka upande wa pili, nikavuka na kushoto na kulia kwake kuna maduka. Na ghafla naenda ili nielekee mahala nilipoamini ndipo palipo na duka lake. Nikafika pale, kila kitu ndani yangu kikakataa kuingia pale. Nikaingia duka nalo la pili yake ili niulizie kwamba kuna duka la fulani liko wapi hapa. Na yeye akatokea ananiambia ni hapa. Nikasema hiki ndicho tatizo la kwanza. Kama mimi mwenyewe sikutamani kuingia hapo, maana yake ni kwamba kuna kitu kilichofunika. Hakuna chochote kinacho attract mtu aingie hapo. Kwa hivyo jambo la kwanza lazima kuondoa the covering veil, iondoke mahala hapa, uso wa mbele hapo, malango yafunguke, watu waweze kuingia kwenye duka lako. Ndivyo unaweza kushangazwa, mtu huyu anaingia mahala pa ofisi yako na anakaa akiwa uncomfortable, anasikia aondoke tu. Mafuta haya yataondoa pazia hilo. Haiwezekani wewe ndiwe uliye na uwezo, uliye na hazina, uliye na vipawa, uliye na karama, uko na bidhaa hizo, watu wanazifuata China na wewe uko na zilizo bora kuliko hizo. Na zianze kutambulishwa na Bwana, na zianze kuonekana tangu leo hii katika jina la uweza la Yesu Kristo. Juma lililopita nimenena nawe, kibali kitakutangaza, kibali kitakutambulisha. Watu walimuona Daudi wakamuongelea mbele ya Sauli. Tumemuona Daudi. Hawakuwa wamemuona hapo kwanza, na walikuwa wananena habari ya mtu ambaye sasa ndio wanamuona, lakini ndiyo mtu ambaye amedhihirishwa kwa sababu mafuta ya Mungu yamekuja juu yake. Mungu huyu juma hili kabla halijaisha akukutanishe na upako utakaoharibu, utakaoangamiza, utakaoteketeza kila namna ya uso wa stara unaofunika maisha yako. Katika mwezi wa Desemba ENCC tulikuwa na juma la kongamano la ENCC liloita hakuna kufunikwa tena. Hii ni kwa sababu ukiwa umefunikwa, yoyote unayohangaika nayo, hata yale unayojaribu kujipendekeza ukawaonyesha watu kwa bidii kiasi gani, iwe ni vyeti vyako, iwe ni sura yako, iwe ni bidhaa yako, iwe ni juhudi zako za kazi, zinapita kama watu hawajawahi kuona, wala watu hawaoni, wala watu hawa appreciate, wala watu hawakuungi mkono. Acha mafuta ya Mungu yaje juu yako, nayo yakaondoa utaji uliokufunika. Tatu, ni mafuta ya Mungu yatakayokusaidia wewe kuwa na movement, kuwa katika kuenenda. Biblia inatueleza katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Roho wa Mungu, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho wa Mungu, naye akaenenda huku na huko akitenda kazi njema. Nawekea mstari neno akaenenda huku na huko. Ni mafuta ya Mungu yanapokuja juu ya mtu yanamuondoa mahala pa stagnation. Unaondoka mahala pa mkwamo, unaenda mahala pa mtu aliye katika movement. Wale waliokutafuta mwaka jana hawatakukuta walipokukuta pale. Wale waliotazamia namna walivyokutana na wewe miaka 25 iliyopita sivyo watakavyokukuta leo, wakakukute ukiwa umeendelea mbele. Ndivyo mafuta ya Mungu juu yako yanavyoachilia kibali juu yako, na wewe unaondoka na kuanza kwenda. Kama ni mradi, usibaki pale pale, unaanza kwenda.
Kama ni huduma isibaki pale pale, inaanza kwenda huku na huko. Kama ni ufahamu, ni ufahamu unaoendelea mbele. Naita Roho wa Mungu juu yako jioni hii ya leo, kwa yeye upewe mafuta haya yanayobeba kibali juu yako, nawe uanze kwenda, uanze kwenda katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndivyo. Point number 4, kibali hiki kinaletwa na mafuta ya Mungu kwa njia gani? Jinsi gani mafuta ya Mungu yanaleta hiki kibali? Ni kwa namna ile ya kukutambulisha wewe kwa namna ya kiungu. Hapa kuna namna ambayo nimeinena tena hapo nyuma, kutambulishwa kwa namna ya kiungu. Kutambulishwa kwa namna ya kiungu, mara nyingine habari yako inafika mbali, na wewe mwenyewe ukiwa hujawahi kufika huko na wala hujui kwamba huyo unayeongea naye anaelewa au amesikia habari yako. Miaka mingi, miaka hiyo sikuwa naongea kwenye media na sikuwa na jina lolote lililokuwa linalokuwa na jamii kubwa ya watu kusikia jina langu. Nilitembelea mahala katika kijiji, katika huduma, na wale watu wa huduma wakawa wana mengi yanayowakabili yaliyokuwa magumu. Kwa hivyo nikaachwa chini ya mti tukingoja wa coordinate mambo kabla ya masaa watu watakapokuwa wamekusanyika kanisani, chini ya mti nje ya kanisa na mtumishi mwingine. Tumeongea ndani ya muda fulani, tukiongea hili na lile na hili na lile, na mwisho wa siku huyu mtumishi akajitambulisha, mimi naitwa mchungaji John na ni ile lile, akaeleza nafanya kazi na dhehebu fulani na hivi na hivi, akaongea vitu vingi. Na mwisho akaniuliza, na wewe mwenzangu ni nani? Mimi nikamwambia mimi naitwa Manase. Akasimama alipokuwa amekaa, akaanza kurudi nyuma, na vile anarudi nyuma akasema, aha, wewe ndio Manase. Nikasema ni nini sasa? Kwa nini unasimama? Anarudi nyuma, anashika mti, aha, wewe ndio Manase. Na mimi ninachukua tahadhari kwa sababu sijui kwa nini na mshangao, anamtafuta Manase amtende nini, na nashangaa, na tuko wawili chini ya mti, wengine wote hawako, wako bize na mambo yao. Mwisho wa siku nikatambua mshangao wake sio wa hasira na chuki, ni mshangao wa uzuri. Nimesikia sana habari yako, na mimi bado najiuliza ni habari nzuri au mbaya, umesikia nini? Najua sina habari zozote za maisha ya sirini, lakini nataka nijue kusije kuwako na watu ambao ni kama vile unaweza kumwona Yesu ametenda yaliyo mema tu, hajawahi kutenda baya, lakini katika siku aliposema asulubiwe, hakuna aliyesema aachwe. Hii ni kielelezo cha mtu ambaye Mungu akikutambulisha ndani yako, ndani ya mioyo ya watu, wale walio mbele, wale walio wa kwanza, wale waliobarikiwa watakuweka wewe mbele, watakufanya uwe wa kwanza wao, watakuita umebarikiwa. Mungu huyu na aachilie mafuta yatakayokuwa utambulisho wako katika jina la Yesu Kristo. Ni watu hawa watatu wakampa mikate miwili, nao ni watu waliomsaluti kama wanamsalimia mfalme kwa heshima. Yeye mwenyewe bado hajajijua vizuri, mafuta yanamtambulisha kwa uzuri. Mpendwa, yale unayoyahitaji ni mafuta ya Mungu juu yako, na machozi yako yawe yamekwisha, huzuni yako iwe imetoweka. Pale unapojaribu kuomba simu ya yule umenyimwa, pale unapojaribu kutuma ujumbe kwa yule hata ukujibiwa, pale unapobisha hodi unatamani ufike ofisini kwao walilie, hakuna namna anayopata access. Unachokihitaji ni mafuta ya Mungu juu yako. Haya Yatakutambulisha mahala ambapo hakuna mwanadamu angeweza kukufungulia mlango. Tano, mafuta haya yanakupatiaje kibali? Ni kwa kuachilia ile sumaku ya kiungu, ni the supernatural magnetic attraction. Ni namna ambayo mafuta yenyewe yanaachilia hiyo attraction ya sumaku ya kiungu ambayo sasa inaanza kuvutia watu wa biashara, watu wa heshima na hadhi, watu walio na malengo yanayoeleweka, na pia wanavutia hizo hazina za mema. Tazama, Biblia inanena jinsi ambavyo Yesu Kristo kokote alikoenda umati ulimwandama. Lakini vitu pia, siku ile katika Injili ya Luka sura ya 5, Petro alivua samaki usiku kucha, alipita kila mahala katika ziwa hilo la Galilaya na hakupata samaki. Kwa neno la Yesu alienda na upako wa Yesu, samaki walijitokeza kutoka walikojificha, wakigombania neti, wakigombania hizo nyavu za Petro, mpaka nyavu zinachanika na mashua zinataka kuzama kwa mzigo wa samaki. Kile unachokihitaji ni mafuta ya Mungu juu yako, na yale yanayokuepuka, yale yanayokukimbia, yale yanayokutoroka, yale yaliyokukataa yaanze kupigania mlango yakikutafuta uko wapi. Mafuta haya ya Mungu na yaje juu yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mafuta haya yanaletaje kibali? Ni pale ambapo yanaachilia kitu nilichonena nawe juma lililopita, the supernatural aromas and fragrance. Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 30, sura ya 30 mstari kuanzia wa 23, Mungu anamwelekeza Musa namna ya kutengeneza hayo mafuta tunayoyaita mafuta ya upako, maana hapa kuhani ndiye alikuwa anatakiwa kutiwa hayo mafuta, mafuta ambayo yanabeba kila namna ya hizo ingredients zinazoleta manukato ya uzuri. Jitwalie manukato yaliyo bora, mstari wa 23, jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500, na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho, yaani shekeli 250, na kane shekeli 250, na kida shekeli 500, kwa kuiandama shekeli ya patakatifu, na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5. Nawe utayafanya mafuta ya kutiwa mafuta, yani the anointing oil. Hapa mafuta ya upako, mafuta ya kutiwa mafuta, the anointing oil, iwe marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengeneza manukato. Yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa mafuta, matakatifu ya upako. Ananena nini hapa? Mafuta haya yanaleta hayo manukato ya uzuri. Juma lililopita niliongea kidogo kuhusiana na the smell of disfavor, wakati mtu anakuwa na manukato ya kukosa kibali au kukataliwa. Kwa hivyo mafuta ya Mungu yanapokuja juu yako yanakufungamanisha wewe na mtu aliyekubaliwa akapata kibali, yanaachilia hayo manukato ya uzuri, na kila mahala unapokuwepo manukato hii inaenda mbali, inagusa maisha ya watu, inafanya watu wasikie Kukaa karibu na wewe na hawajisikii kama wanataka kuondoka, na hawajisikii kama wakuruhusu uende. Wanatamani uwepo, wanatamani kuwa nawe, wanatamani kuambatana nawe, na kiu ya kuwa nawe haiishi. Ni mafuta ya Mungu yanayoachilia manukato ya uzuri wa jinsi hiyo. Jambo la mwisho, mafuta ya Mungu yanaachiliaje kibali? Ni kwa kule kuachilia vipawa, karama na uwezo uliofichika ndani yako. Mpendwa msikilizaji, ni mafuta ya Mungu huwa yanazindua, yana activate kile kilichofichika ndani yako, ikiwa ni vipawa au karama. Sauli alikuwa mtu fukara asiyekuwa na chochote, lakini tazama, alikuwa ni Sauli. Alipotoka kutiwa mafuta na Samuel, aliwakuta watu wa jamii yake wanalia kwa sababu mwanadamu hatari aliyekatili, jina lake ni Nahash na jina lake linamaanisha joka. Amewaambia watu wote wanaume watobolewe jicho moja la kulia. Sauli akasema, kesho mtapata ukombozi. Mtu ambaye hakuwa shujaa wa chochote, aliongoza jeshi akapambana na taifa likakaa salama. Mtu kama Gideon, mtu ambaye alikaa akifanya kitu sahihi mahala pasipo sahihi, anapepeta ngano katika shinikizo, hata malaika wa Bwana anapomwita Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon alidhani pengine ni mtu mwingine anaongelewa. Ile divine encounter, kule kukutana na malaika huyu wa Mungu aliyeleta uvuvio wa mbingu, ni mafuta yanayomfanya mtu yule aliyekuwa mwoga kumwamini Mungu. Kwa jeshi la watu 300 tu akapambana bila ya silaha, akalishinda jeshi la watu 135,000. Ni uwezo uliofichika ndani ya mtu, vipawa, karama, that potential iliyofichika ndani ya mtu inazinduliwa, inakuwa activated, inaachiliwa ianze kutenda kazi. Unapokeaje huu upako? Unapokeaje mafuta ya Mungu ambayo yataachilia kibali juu yako? Jambo la kwanza ni lazima uwe na utayari. Hapa namaanisha willingness, uwe na utashi, utashi usioweza kuzimwa, utashi ulio tayari kufanya jambo lenye nguvu kwa ajili ya Mungu. Na nena na watu ambao kwa sehemu kubwa nikiamini kwamba Mungu ni rafiki kwako, Yesu Kristo ni mwokozi kwako. Kama si hivyo, kabla kipindi hiki hakijaisha, nakupa fursa hiyo hivi punde. Ni maisha ya mtu ambaye yuko tayari kwenda umbali wowote na Mungu na kufanya chochote kwa ajili ya Mungu. Mungu alipomchukua Daudi akasema, nimempata mtumishi wangu Daudi, yeye anayewaandama kondoo, leo namfanya kuwa mchungaji wa taifa. Mungu hakumchukua Daudi awe mfalme ili lugha ieleweke tu, ilikuwa anampaka mafuta ya kuwa mfalme, lakini kwa sababu ya moyo wake wa kichungaji, mtu ambaye angehatarisha uhai wake akapambana na simba na dubu kwa mikono yake ili amwokoe mwanakondoo. Mungu aliona thamani anayowapa kondoo, akiwapa taifa la Israeli. Mungu amempata mchungaji. Ndivyo katika moja ya siku ambayo Daudi alifanya makosa akawahesabu watu na tauni ikaanza kuwaua watu, alipiga magoti akilia kwa uchungu, Mungu, mimi ndiye niliyefanya dhambi, kondoo hawa hawana hatia yoyote, niue mimi badala yake uwaache wao, niue mimi. Huyu si kiongozi tu, huyu ni mchungaji mwenye moyo wa Kristo, mtu ambaye hayuko tayari kufanya binadamu kuwa they are just expendable. Kuna namna ambayo kuna watu wako tayari kama ni kuangamia waangamie wote, lakini yeye kiti kile lazima akalie. Hakuwa Daudi. Na saa ile Mungu alimuonyesha fumbo linaloendelea. Daudi akaijenga madhabahu Na malaika anayeangamiza katika uwanja ule wa Arauna, dhabihu ile ikakomesha maangamivu. Na nena na mtu ambaye maisha yako hayawezi kwenda mahala popote mpaka tu kwanza umekutana na mafuta haya. Hili ni juma tunalonena hati za hatima zetu, nami maombi yale ninayoongoza na nena habari ya mihuri na uthibitisho wa yale ambayo Mungu ameweka ndani ya wale aliowakusudia mema, ili kunapoinuka dhoruba, kunapoinuka vikwazo, kunapoinuka upinzani, kunapoinuka upepo wa mbisho, Mungu huyu awe ameweka mihuri ya utambulisho wake juu yako, kwamba wewe ni mali yake, nawe ni lazima ufike katika kilele cha yale aliyokukusudia. Unapokeaje mafuta haya ya kibali? Ni pale ambapo unakuwa tayari kufanya tofauti, kuleta tofauti kwa ajili ya maisha ya wengine. Mpendwa msikilizaji, maisha hayana thamani yoyote kama yote ujuayo kuishi kwayo. Maisha yako yamekuwa centered kwa ajili yako mwenyewe. Kila kitu ni kwa ajili yako mwenyewe. Chakula changu, nyumba yangu, gari langu, shamba langu. Mwisho wa yote hiyo yangu, unajua kuna siku itakoma. Na mwisho wa yote siku unapokuwa hivyo unavyoviita kuwa vyangu vikaacha kuwa vyako, vikaondoka mikononi mwako, ndivyo utakavyokaa katika nchi ya upweke kama fukara nyikani. Maana haujawahi kuona vile vitu ambavyo ni vya wengine kuwa una sehemu katika hivyo, na vile ambavyo ni vyako kwamba wengine wana sehemu katika hivyo. Mwaka jana ni mwaka 2019 nilipotembelea Israel, nilikutana na jamii ya zile jamii za Waisraeli wanaita kibut, wanapokaa kama shirika. Nilijaribu kuhoji maswali mengi na nikaona ni kitu kigumu kufanyika katika jamii ya watu wenye ubinafsi. Ni jamii kubwa ya Waisraeli wanaokaa mahala pamoja, na mtu anafanya kazi, kama ni daktari, kama ni mwalimu, kama ni injinia, mshahara hauwi wake, unaingia kwenye akaunti ya jamii hiyo. Jioni watu wote wanaenda kula kantini. Shule zote watoto wanasoma bure kwa kuwa ni shule zao. Kwa hivyo unafanya kazi ukiwa na gari linapakiwa hapo tu uwanjani, yeyote mwenye haja hilo gari ataliendesha. Nilihoji maswali mengi na nikaishia kuuliza swali moja, kwamba vipi kama huyu mtu ni mvivu, yuko miongoni mwenu na ana take advantage ya watu wote wanaofanya kazi, yeye ana enjoy tu kula na kulala, hana chochote cha maana. Wakaniambia kabla ya mtu kukusajili katika ushirika wa jamii ya familia hii, watakufanyia usaili kwa miaka miwili. Kwa hivyo miaka miwili utafanya kazi, utafanya kila kitu cha kujishughulisha humo, utawekeza mpaka wakuthibitishe kwamba huyu sasa ni mwenzetu. Nikasema hapo sasa ni sawa, kama umezalisha miaka miwili ndipo waseme kwamba huyu naye tumemsajili, ni kitu kinacholeta maana. Hii inakwambia jamii ya watu ambao wameondoka mahala pa kuishi na ubinafsi, hii yangu au changu. Sisemi ifike mahala ambapo mataifa yote yaishi hivyo, kwa sababu hata Israeli kuna hizo jamii za kibuti, wengine wanaendelea na maisha yao kama walivyo. Lakini kile ninachokiongea hapa kiwepesi, naongelea maisha ya mtu ambaye weka maisha yako kwa namna ya kutaka kuleta tofauti kwa maisha ya wengine daima, kwa kuwa tofauti ile unayoileta kwa wengine, tofauti hiyo ndiyo kusudi la Mungu kukupaka wewe mafuta. Habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu, akaenda huku na huko akitenda kazi njema. Unaona habari ya yale yanayotendeka, amempaka mafuta ili aende akatende kazi njema kwa maisha ya watu. Ni kwa kiwango gani una utashi wa kuleta tofauti kwa maisha ya wengine? Jambo la tatu, ni kwa kiwango gani una Chukia kuyaona mabaya, unachukia kuona ufukara, unachukia kuona watu wanapoteza maisha kabla ya wakati wake, unachukia kuona watu wakiteseka kwa magonjwa, maradhi au kwa maisha magumu tu. Shauku ile ya kuchukia yale yaliyokaza shetani itavutia mafuta ya Mungu juu yako. Mpendwa msikilizaji, kuna mambo yananenwa katika maeneo mengi, kimifano katika Afrika. Unamwona huyu baba anaenda amebeba fimbo, na huyu mwanamke amebeba mtoto, amebeba kuni kichwani, sijui ni mjamzito, na anaendelea kuhangaika bebe na hiki na kile, na wakati huo huo atafika mahala abebe na galoni ya maji, kwa sababu nyumbani hakuna maji. Na sasa hiyo wanaonyesha wametoka shambani wote, wametoka kulima. Kama hiyo ni kitu iliyo exaggerated, imeongezewa chumvi, lakini tafsiri nyepesi inaonyesha kwamba huyu mtu hachukii kuona mateso ya wengine. Ikiwa unachukia kuona mwingine anateseka na wewe unataka kuwa jawabu, uko karibu kabisa na kupokea mafuta haya. Na jambo la mwisho ni lazima uwe ni mtu uliye addicted, upende uwepo wa Mungu isivyokuwa sawasawa. Na hili ndilo hitimisho ninalolifanya kwako. Je, wewe umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kama si hivyo, haya ndiyo maombi inayokupasa kuomba. Sema nami: E Bwana, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho, nafsi na mwili wangu. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Nachagua wokovu leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Kwa hiyo unahitaji maelekezo zaidi, unahitaji maombezi, unahitaji ushauri, tupigie kwa namba zifuatazo: 0719 388 159, 0719 388 159, Voda 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24, 0715 24 20 24. Airtel 0687 22 77 17, 0687 22 77 17. Kumbuka unaweza kufuatilia yote ya huduma za ENCC kutokea katika social medias, Hebron Media kwa wale wa YouTube. Nenda Hebron Media nawe utakuwa tayari kuhudumiwa na yote yanayoendelea ENCC Mji wa Bwana. Na kwa Facebook nenda ENCC Mji wa Bwana, nawe ukapokea yale yale ambayo Mungu hutupatia kutokea nywani mwa Bwana. Nataka niite mafuta ya kibali juu yako. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, ni mafuta yaliyobadilisha historia na hatima ya Sauli, na ni mafuta yako yaliyobadilisha hadhi, mwonekano na hatima yote ya Daudi, yeye aliyekataliwa na watu wa familia yake, akatengwa na jamii ya watu, taifa likaimba habari yake, na ushuhuda wake ukawa ndio huu: naenda katika njia ya watu wote, nikiwa nimeshiba siku, nimejaa heshima na mali. Na yaita mafuta haya juu ya msikilizaji huyu, e Bwana, yaje juu yake, yaje juu yake, yaje juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mafuta ya kibali na yaje juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mpe Kwenda kwa wepesi, hata ikawe ya kwamba kila namna ya kongwa la roho inayoleta kukataliwa, kukosa kibali, roho ya mikosi ivunjwe katika jina la Yesu Kristo. Kila namna ya utaji unaofunika uteketezwe kwa mwako wa moto wako katika jina la uweza la Yesu Kristo, na apewe movement, apewe mwendo wa kasi, na aanze kwenda katika kilele cha yale yote uliyomkusudia, akatende na akatimize na apewe utoshelevu. Mafuta haya na yawe mafuta ya mkono wako wewe uliye chanzo cha nguvu zake, hekima yake na mwinua wa kichwa chake. Na achilia mafuta haya juu yake saa hii katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Shalom.